Dada.
Akwelina, Akwelina mke wangu.
Tu tukazungumzia kusije kanitia aibu.
Akwelina, hivi ni kwa nini hutaki kurudi nyumbani mke wangu? Kosa ni sisi kufuatilia maisha ya watu tu au kuna jingine?
Taratibu baba Briana. Ehe, naomba kuja kwa jambo gani? Hilo ambalo jibu lake lipo wazi au kuna jengine?
Mimi
Taratibu.
nimeijia hilo hilo. Rudi nyumbani Akwelina mke wangu. Kwa nini lakini unafanya mambo onekane magumu kiasi hicho?
Nikikwambia utanielewa.
Ndiyo.
Do you promise kuwa hautonibugudhi?
Yes, I promise.
Rudi nyumbani, niache nifanye kazi za watu, sio kaniharibia kibarua.
Akwelina, Akwelina, Akwelina. We Akwelina.
Ukifanya kitu akibambe wacha vile. Matatizo kati maisha ni kawaida, tumeumbiwa kutafuta, si wanaume. Pambana tu, mambo yatakuwa bien. Wewe nenda tu.
Danansi! We Danansi! Danansi! We nawe kulala gani uko wenzako na mumusa ubuyu mpaka unaisha? Shauri yako utambulia tetele.
Sio siri mdogo wangu, sijaelewa neno hata moja. Unamaanisha nini kuongelea neno ubuyu?
We nawe na kichwa kizito. Na maanisha watu washaingia na maungoni huko.
We, maungoni kivipi?
Ehe, hayo ndo maneno shoga yangu. Hebu nipulize.
God have mercy upon us. You get it?
We kumbe bwege, hebu niazime simu yako.
Kumumusa ubuyu. Kupulizana. Makubwa.
Ama kweli vya kurithi vinazidi?
Jesus! Jesus.
Yeah. Idre London. Les Suave. Congo. Dibozi Manuva.
Ehe, wewe. Ehe. Vipi mwenzetu kulikoni?
You know what to do.
Eh?
Unajua cha kufanya.
Uf. Haya, lete ubuyu huo binti yangu tuumumuse.
Mambo yote yapo humu.
Jesus.
Mambo gani we mwana?
Ayanda, mtoto wa shoga yake mama na mama Juli kimeumana mtaa pili.
We.
Akia nani tena? Unaambiwa hapa mtaani kulikuwa na ekaeka sio nchi hii.
He, sambona unanipandisha mizuka? Unanipandisha mizuka. Emlete kwanza usimu niwe zangu raha mie.
Baba, hebu tuliza hiyo mizuka yako. Yaani baba, kwanza umerudi hapa hata hujaniuliza kuwa kama kwa mwenye mvua nimefanikiwa kupata vile vitu au la.
Yaani binti yangu, huko nilipotoka nimevurugwa kweli kweli, nafika hapa wewe naye unanichanganya na habari zako moto moto mpaka nashindwa kujua nishike zipi, niache zipi.
Shika zako, zangu niachie.
Zangu zangu, zako zangu.
Haya, mwenye mvua amegoma, amekataa kata kata, kasema toi chochote mpaka. Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu, habari ndio hiyo. Hivi vitu vizuri hivi sikuonyeshei mpaka utufanye mpango wa kula. Upo?
Ah, nipo. Sasa limeisha hilo mabinti zangu. Wacha niende mwenyewe kwa mwenye mvua, natumai atanielewa.
We mzee, nani kula ugali humu ndani? Eti Danansi, ukiwa kama mgeni mpya wa moto moto, huna hata siku tatu humu ndani, upo tayari kula ugali na mibamia? We mzee. Baba nakuuliza, mimi na mgeni tunakula nini?
Mtakula kitakacho. Mtakula chipsi yai. Ah, lete nione basi.
We, usinifanye mimi mtoto mdogo, nimezaliwa miaka 19 iliyopita. Kwa hiyo baba, hapa titi for tati. Weke chips yai mezani na mimi nikupe simu nikuonyeshe lojili. Upo baba?
Jesus! Jesus.
Hey, ni aje?
Safi tu, sijui kwa upande wako.
Fresh, sasa sikia. Eti kuna mganga yoyote wa kienyeji unayemfahamu ambaye ni wa uhakika?
Hapana kwa kweli. Kwanza niliwe na mambo ya ganga wapi na wapi.
Nina shida naye muhimu sana. Kikubwa sio tapeli.
Kwa mimi hapana, sina anayemjua kwa kweli.
Basi fresh. Kama vipi vunga? Sikia. Fanya mpango nitumie ile namba nilikupigia nayo jana nikakwambia unihifadhie.
Poa poa, nakutumia.
Jesus. God have mercy upon us.
Ah, we utuliege basi. We Brianna. Mbona haina sauti?
Nikuweke sauti kwa chips hizi makabako upo tayari kujiongeza?
Mhudumu, hebu aletee juisi hawa.
Mbona aji?
Hebu tulia, mnaletewa.
He, mama. He, nimekutana na mzungu pole akiwa anatokea usawa huu huu, akiwa anakimbia kama mtu aliyefumaniwa. Nikasema, he, mama yangu yupo salama kweli?
Hivi unajua kuwa ni kweli huyo mzungu poli mimi simjui kabisa.
He, mama.
Yaani haki ya nani simjui, huwa namsikia tu.
Ni mkaka fulani hivi anaitwa Neri, mrefu mweupe. Pua yake iko kama mzungu aliyefilisika. Ndio maana hapa mtaani kote anajulikana kama mzungu poli.
Huyo mtu unayemsema, mbona kama leo amekuja hapa tena kanishangaza. Maana amegonga mlango nikamfungulia, ghafla tu anaanza kuongea vitu ambavyo hata sivielewi.
He, amekuja hapa.
Eh, sasa baba ndio umenuna?
Ndio umeniuzi mimi bwana. Ah, wewe unawezaje kurekodi video haina sauti? Unashindwa kuchagua angle nzuri ya kufanyia kazi yako. Ulichokifanya ni unprofessional, mimi sijapenda. Na mimi baba yako sijakulea hivyo Brianna. Umenikwaza.
Baba.
Sitaki, umenikwaza.
Lakini sio baba, lakini sasa baba, mimi nilikuwa mbali ndio maana siamini.
Wewe, nimekwambia usinisemeshe chochote. Ulikuwa mbali nini? Kwa nini unafanya kitu ambacho hakieleweki?
Baba sikiliza, mimi sijafanya makusudi.
Ukufanya makusudi, kitendo ulichokifanya unafikiri ni kizuri. Yaani unaenda unarekodi video haina sauti. Alafu mnakuja wewe na ndugu yako mnanirubuni mimi badala ya kula ugali na dagaa kutoka kwa mwenye mvua, mnanirubuni na kuja kuwanunulia chips, alafu unakuja kunionyesha kitu ambacho hakina maadili.
Sasa baba, mimi nimefanya makusudi, lakini baba engo zenyewe zilikuwa mbaya pale, nimeshindwa kuchukua vizuri, sauti haijatoka.
Ulishindwa kusogea karibu, umeshindwa kupiga hatua mbili hata.
Wangeniona.
Nasi binti yangu, wewe mgeni leo hii unaingia kwenye mkumbo wa huyu mpuuzi. Mimi sijapenda, mmeniuzi. Tena mnacheka. Mnanicheka.
Sasa baba sifanya nini?
Ondoke.
Lord Kanani.
Dibozi Manuva, Dibozi Manuva, Dibozi Manuva, Dibozi Manuva. Sikia kaka, maisha ni paka vile.